Wamempiga pini kweli kweli Chama. Mwamuzi anasemaje? Anaweka mkwaju wa penalti. Simba Sports Club wanapata mkwaju wa penalti baada ya MK14 anaonesha ishara ile ya kigangster kwamba tukaze wanangu, kula tano hizo za kibabe babe, ni penalti.
Musa Muhammad alimchezea vibaya, na hiki ambacho walikuwa wanakifanya toka mwanzo. Akaingia anaonesha ishara kwamba nimegusa mpira, lakini tayari mwamuzi alikuwa karibu na akaona chezea madhambi ndani ya 18, na mpira ule kwa wachezaji wa Simba maana yake kubwa ni kama ukifunga inapunguza mzigo wa hicho kwenye mchezo wa marejeano, ama inaweza ikaamsha pia morali, kwa sababu bado muda upo, wanaweza wakaamka na kupambana zaidi.
Kimya kimetawala Nkana Stadium Kitwe, Zambia. Wakati huo papa mmoja John Raphael Boko akienda kupiga penalti dhidi ya Alan Chibwe. John Raphael Boko, wow! Bao moja kwa Simba. Maana ya hili goli ni muhimu sana kwa Simba kwa sababu ni goli la ugenini, wakati Nkana Football Club mashetani wekundu wana magoli mawili. Mashabiki waliopo uwanja wa Nkana mjini Kitwe, wale wa Simba waliosafiri wanapata nguvu na kuamsha wakiuliza ngapi huko, ingawa ni 2-1, lakini ni very important goal ambalo litawafanya Simba wapate nguvu katika mchezo huu. Tazama, alimpoteza golikipa kenda market. Yes, huyu ni Papa John Raphael Boko.
Mguu wa kulia, utulivu wa kutosha, akimuhesabia golikipa, akapeleka kushoto kwa golikipa na golikipa akianguka upande wa pili. Ni goli lake la tatu baada ya mawili ambayo aliyafunga dhidi ya Mbabane Swallows katika uwanja wa Taifa, moja likiwa la penalty pia. Ni goli lenye